Nahamisha mlima kwa jina la Yesu. Na uhamisha. Nani alikwambia ni jina la Yesu ndio mlima?
Hakuna.
No. Pesa inaamua kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, watu wa Mungu, sema nakataa kudharauliwa.
Nakataa kudharauliwa.
Naomba hela.
Naomba hela. Amina.
Halo?
Hela.
Halo?
Amen.
Nani mtu mmoja aseme naomba hela?
Naomba hela.
Sema najiconnect na wingu la hela.
Najiconnect Na wingu la hela. Napokea hiyo.
Wakati unasema hivyo, Mithali 25 mstari wa 4, wa 3, twende wa 3, wa 3, anza wa kwanza.
Mbingu huenda juu sana na nchi huenda chini, lakini mioyo ya wafalme
Tulia, tulia. Kila mtu aseme walioinuliwa wanaangaliwa kama mbingu.
Walioinuliwa Wanaangaliwa kama mbingu.
Sawa, wanaangaliwa kama nini?
Mbingu.
Mbingu. Maanake ni watu warefu sana. Unaposikia Biblia inasema juu ya wapelelezi wa nchi, haiwatambui kama vile ni wanadamu wa kawaida. Ukisikia ni majitu, maanake wana neema ya
Ya kutosha.
Maima, tumewaangalia wale watu tukajiona sisi nini?
Vipanzi.
Fans. Mzee, hiyo kesi tumeshashindwa saa mingi. Yule mtu na wakili nimeona wanaongea pale, haki yangu imeshachukuliwa kwa sababu ninayegombana naye ana ghorofa, ana mabenzi, ana mabiashara. Nguvu ya ile fedha inaanza kunionyesha udhaifu kabla sijavuka. Ukiwa na fedha, hata watesi wako wanarudi nyuma, wanakaa mbali, wanapotezwa. Piga kelele, sema naomba hela, naomba hela, jina la Yesu.
Amen.
Mamchungaji, wewe ni shahidi. Alikuja mtu mmoja kwenye ploti yangu fulani hivi, yule mtu akaniambia, kumbe mimi nakaga kiasarasara, mimi sio maskini, hana adabu. Mimi Mungu ananijua Atanibariki tu siku moja, namwamini Mungu aliye juu.
Kabisa. Amen.
Nikienda pale, yule jamaa anakuja na magari pale nini, akakata kiwanja changu kama mita 1, 2, 3, 4, 5, akaleta nyumba yake, akaja akajenga huko. Pesa inaongea mama, acha ujinga. Kenda mahakamani, hamna kusema kwa jina Yesu toe.
Hamnaga. Hamna hiyo.
Tunaonewa kwa sababu tumenyimwa mikono.
Kweli.
Tuna mikono sisi. Nikamwambia yule mzee, wewe una hela, lakini mimi na jina la Yesu.
Amen.
Lakini pamoja na jina la Yesu ninalo, hao unaongea nao, hata mimi naongea nao.
Ndio. Amina.
Sio kuishia tu ukinena unasema tayari uchawi wetu unafanya
kazi.
Pesa watu wapate nini? Unafikiri hata tuko na hela hii jengo litaenda hivi? Mtu mmoja tu anasema sasa mchungaji, tumechoka na nyimbo zako za injili. Sasa injili nyamaze, matrekta, malori ya mchanga yafanye kazi, mafundi wasipungue, wafanye kazi masaa 20 na ngapi? 24 kwa mamlaka yangu. Na wanaingia. Nikasema kiwanja kirudi. Kuna mtu nampa hela hapa leo.
Amen. Kea hiyo.
Tulia. Nikikupa fedha itafukuza maadui wa familia zenu wote.
Aiwe. Aiwe.
Nikasema nyumba yangu itavunjwa. Nilimwambia nitavunja msingi na hakuamini. Nikamwita mtu mmoja, sina hela lakini na watu. Sina hela nina watu.
Amen.
Nikamwambia mzee, kuna mtu mmoja hapa ameniambia mimi si lolote, si kitu wala si lolote. Sasa angalia bikoni hapo. Amekuja kujenga huko. Nikaanza, sio kila anayelia amepitishwa kwenye matatizo. Kuna wengine wanalia ili uharibifu uzidi zaidi.
Kweli.
Na mimi nikalia, kumbe naongeza uharibifu. Yule jamaa akaingia mfukoni, akasema tunataka Aje na hati. Kuna kitu kinaitwa hati, alafu kuna kitu kinachoitwa ile karatasi ya mwandishi wa nini wa umma ile. Hiyo sema hiyo tupo huko.
Hiyo tupa huko.
Nikaonyesha lizi ya ile kiwanja na nimekilipa hela nyingi sana hiyo lizi yake. Nikamwambia hii hapa. Akaniambia na mtu mmoja huko pale halmashauri. Biashara imei. Nikamwambia sikumuona Yesu, niliona mtu.
Mtu. Ndio. Amen.
Yesu atakuinulia watu.
Kweli.
Jamani, tupewe fedha kidogo. Asubuhi yule mtu anakuja na likitambi lake, na mimi kweli nikionekana ni kama mbilikimu niko kwa chini hicho kitambi yani. Hebu mtu mmoja aseme aliyetudharau.
Aliyetudharau.
Tunanyanyuka leo.
Nyanyuka leo kwa jina la Yesu.
Akiruka jiwe anajitahidi. Ha, baba, nilikuwa mfupi hivi, maana hiyo tumbo ni ndefu hivi. Jamani, mwenye roho ya mbingu hamna jipya chini ya jua. Mwenye roho ya mbinguni.
Kabisa. Amen.
Nikaona na mtu wangu anayekuja kunitetea simjui, nimeambiwa tu mtu halmashauri ataku, kumbe ameshakuja, lakini sioni. Matatizo amenishika mpaka puani, sioni kitu. Nawaza tu kiwanja kimeondoka, hakiondoki. Mungu yu hai. Piga kelele, sema akili zetu hazitaondoka.
Amen. Jina la Yesu.
Nikasikia samahani kidogo, mwenye ile eneo nani? Ni mimi. Unanifahamu? Naomba unitambulishe baba. Najua ni mbaya mwingine amekuja kuongeza spidi. Njoo. Tukaenda kule pembeni. Ah, kumbe na Mungu akitaka kumdhoofisha adui yako, anayeletwa analetwa na roho ya kumdhoofisha adui uliye
naye. Nina. Amen.
Unafikiri hata anaambia kitu basi, anaambii ni mbinu zao wanazojua za kumdhoofisha adui. Kumbe hata shetani naye ana mbinu zake. Sana kiwanja usiogope, kiwanja unaipewa, wala hana ujeuri wowote na nini na nini na nini. Haya, twende sasa. Na mimi naitwa kwako leo.
Amen.
Na mimi nasimama kwako leo. Na mimi nazungumza juu yako leo. Waliowapiga, waliowanyang'anya, waliowazima, leo napindua majina yao, napindua vinywa vyao, napindua vyeo vyao. Kuna mtu mmoja aseme tumeshinda, tumeshinda kwa jina la Yesu.
Amina.
Nikaona mzee mwenye kitambi anageuka geuka, wale watoto kwa wanaongea, kumbe yule mzee mwenye kitambi anamjua. Njoo tuongee basi, njoo kwa huku, njoo tu sema sitaki.
Taki.
Mungu ananitetea sasa. Mungu ananitetea. Oh, ninakuinulia mtu nyumbani kwako atakayezungumza kwa niaba ya uzao ulionao katika jina la Yesu. Ninanyanyua mtu mmoja, nanyanyua mtu mmoja. Hebu kila mtu aseme ainuliwe, ainuliwe, ainuliwe. Sema leo, leo, mtu mmoja tu.
Jina la Yesu.
Akinuka mtu utasikia tu nipe namba ya Jeni. Hii namba inatoka wapi? Usiniulize, mimi namjua Jeni sasa, ila Mungu anamjua. Gari imeletwa, hicho gari kinaitwa inaitwa si pre-box si kitu gani?
Amen.
Sio inaitwa gari kifupi fupi fulani cheupe. Atakuja na hicho kigari hapa. Atatoa ushuhuda ili muamini.
Amen.
Kuna baraka za uzeeni. Wamekupiga ujanani, lakini kuna Daudi anasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijai kumwona mwenye haki ameachwa. Na ni zamu yako hiyo mipaka itapiga katika jina la Yesu, ukapita kwa damu ya Yesu.
Amen.
Hebu mtu mmoja aseme ninapita, ninapita jina la Yesu.
Amina.
Nani mtu mmoja aseme napita?
Napita.
Piga kelele, napita.
Napita.
Sema siwaangalii wao.
Kuangalia wao.
Napita.
Napita. Kwa jina la Yesu.
Yule mtumishi sasa hivi ni siku chache, lakini naye ameanza kukaa kama ana kitambi, anahisi neema ya Bwana hii juu yako. Amenitia mafuta kuliko watu wote.
Amen.
Oh, Bwana kuchekesha na uzee huu. Bwana kutunza na uzee huu. Bwana kujaza na uzee huu. Piga kelele, sema napokea. Napokea. Kwa jina la Yesu. Namfananisha au nini? Ni Masalia na mtesa.
Ianze leo.
Nini? Tulimuona kama mtu aliyetupwa shimoni, lakini Yusufu akija ni kama waziri mkuu, ni kama mtu mkubwa anaingia, lakini tulimuona kama aliyeachwa. Hebu niangalie, sema Bwana, naona kama walioniacha wataniona kama Yusufu.
Bwana, naona kama walioniacha wataniona kama
Sikiliza mama, hebu sema walioona. Hebu sema makonyeza. Ni yeye kabisa. Cheki linavyocheka utafikiri ni Melau. Nani alikwambia ni Melau? Huyu ni mtoto wa Joel, sio Melau huyu.
Nena.
Haleluya. Na anaposimama ni kibosile. Amekaa kama mtu anayetegemea kuwasaidia watu. Akikaa hivi mzee, kila mtu shikamoo baba, kumbe ni mtoto wake. Kule mwisho ukiona hela baba, hauitoki mtoto. Naambia vipi mzee?
Eh.
Baba anasema vipi mzee? Na mimi naambia safi mzee. Hii hela yangu inaongea. Hebu Mungu akupe kitu Bwana. Bwana akupe hiyo nafasi katika jina la Yesu. Wenye vyeo watanyamaza chini.
Na iwe.
Unaenda Rombo kama vile unaenda hapo nyuma ya nyumba. Nini? Unakodi kigari kutoka Arusha mpaka kule moja kuendesha. Wahi haraka. Wiki ijayo itakuwa ni wiki ya watu kutambulishwa katika utawala mpya. Itakuwa ni wiki ya watu kujulikana na vyeo vyao. Itakuwa ni wiki ya watu kwenda kuitwa majina yao. Itakuwa ni wiki ya watu kwenda kutambulika. Itakuwa ni wiki ya watu kwenda kuweka saini, kuweka saini, kuweka saini, kuweka mikataba, kuweka saini pia, kuweka nyakati pia. Itakuwa ni wiki ya majuu, ni wiki ya majuu. Itakuwa ni wiki ya watu kuinuliwa. Itakuwa ni wiki ya biashara yako kwenda kuleta faida.